Cloud 360 tunakukaribisha sana. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kama ilivyo kawaida, tumeamka vizuri kabisa. Sam Sasali pamoja na Paul James PJ muda mfupi tuliopita walikuchambulia magazeti kukueleza nini ambacho kimepewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Lakini kama umepita kwenye mitandao ya kijamii huko, tunaamini utakuwa umeona, lakini kwanza tunaamini uko vizuri, unaendelea vizuri, mzima wa afya kabisa. Sisi tuko vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama siku nyingine tena. Maisha yanaendelea, mapambano yanaendelea, kwa sababu tunasema maisha ni mapambano mpaka pale uhakikishe kwamba umeishinda vita hiyo, umeyashinda mapambano hayo. Kama umepita kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umeona kwamba leo tunasema ni Tundu Lissu Day, siku ya Tundu Lissu, na kweli Mwenyezi Mungu ameifikisha siku hiyo ambayo tumeitafuta kwa muda mrefu, tumeisubiri kwa hamu kubwa sana. Hatimaye wanasema hayawi hayawi, hatimaye yamekuwa. Siku ya Tundu Lissu imefika hapa kwenye kipindi cha kupendwa cha Cloud 360 timu ya taifa. Na hapa tunapozungumza tupo nyumbani kwake maeneo ya Tegeta kwa Ndevu kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo. Unafahamu kuna mengi sana ambayo yanaendelea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Uchaguzi wa viongozi mbalimbali ulianza kama ambavyo unafahamu mwaka jana, kuanzia kwenye ngazi za chini kabisa, wenyewe wanaita ngazi ya msingi kwa maana ya kule kwenye matawi, na sasa ni ngazi ya kitaifa. Na tumeona juzi uchaguzi umefanyika kwenye baraza la vijana na Deogratias ndiye ambaye ameibuka na ushindi, lakini kwenye baraza la wazee tumeona Susan Limo ndiye ambaye ameibuka ushindi. Lakini kama kipindi cha Cloud 360 tulifanya mahojiano na mpinzani mkubwa wa Tundu Lissu kwenye nafasi hiyo ya wenyekiti, Mheshimiwa Mbowe, lakini sasa tunapata nafasi ya kuzungumza na Tundu Lissu na tayari yuko hapa amefika. Niko na Sam Sasali na Paul James PJ. Mko vizuri jamani?
Sisi tuko vizuri.
Mmeamka salama?
Salama salimini kabisa.
Tundu Lissu mmemuona?
Yupo hapo.
Tumemuona.
Kishakula jezi.
Anameremeta.
Kashapiga jezi yake safi kabisa.
Karibuni.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Karibuni nyumbani kwangu.
Nashukuru sana.
Asante sana. Tunashukuru kwa mara nyingine tena kutukaribisha nyumbani kwako. Unakumbuka kama ulitukaribisha ilikuwa mwaka juzi
Karibuni sana. Hivi ishakuwa mwaka juzi tayari?
au ni mwaka jana?
Si mwaka jana mwanzo.
Mwaka jana mwanzoni.
Ilikuwa mwaka jana mwanzoni ile. Wakati ndo haya, asante.
Hapana, hapana. Hapana, ilikuwa mwaka jana ile.
Huo huo.
Uliporejea kutoka Ubelgiji.
Kutoka Belgium.
Ilikuwa mwaka juzi.
Ndio, mwaka juzi.
Kwa hiyo ile ilikuwa mwaka juzi.
Ilikuwa mwaka juzi.
Za tangu mwaka juzi umekuwa adimu, huonekani ovyo ovyo.
Nzuri sana. Sio kweli. Sio kweli.
Huonekani. Tunakuona kwenye vyombo vya habari tu.
Ukitaka kuniona utaniona, yani muda mfupi sana kabisa.
Tumekutafuta wiki tatu sasa zinafika.
Ndio nasema mlikuwa hamnitaki tu.
Leo ndo tumebahatika kukuona. Huoni kwamba ni adimu?
Mimi nimebahatika kumuona mara mbili.
Haiwezekani.
Katika siku za karibu ndani ya mwezi huu. Lakini ilikuwa ni muda wa chakula cha mchana pale maskani kwetu NDC hapo.
Anakujaga pale kumbe.
Anakuja anapitaga anapiga menu pale.
Okay.
Uongo mheshimiwa?
NDC ni wapi?
Si hapo jeshini.
Ndio.
Kunduchi.
Pale chini pale.
Sawa.
Wana chakula kizuri sana pale.
Yes.
Sawa, ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu umepita, eh? Na sasa hivi nasikia unaenda hadi sinema.
Nimeenda sinema mara moja tu jamani. Wakati kuna nafasi ya kupumzika.
Unaenda sinema maana yake ni kwamba
Zamani unajua nyie wa siku hizi hamjui raha ya sinema. Nchi hii kulikuwa na ustaarabu mijini. Watu wanaenda kwenye sinema Ijumaa jioni, weekend, Jumamosi, Jumapili, unaenda Metropole Arusha, unaenda drive-in hapa uliko balozi wa Marekani, unaenda kule mtaa wa Nkrumah.
Yes.
Kulikuwa na majumba ya sinema karibu kila mji.
Ni kweli.
Kulikuwa na kile kitu wazungu wanaita a city culture. Leo hii ukitaka kupumzika mahali unaenda bar kunywa pombe na kula nyama choma. Hakuna sinema, hakuna tena vitu vinavyofanya city culture, ustaarabu wa mjini uwepo. Yaani tunakutania kwenye ulevi. Vitu vya ajabu kabisa.
Sawa, vinginevyo unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Uko vyema.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Okay.
Mungu ni mwema.
Sawa.
Haya, tumeona heka heka za kuelekea uchaguzi.
Ndio.
Tunauita uchaguzi mkuu ndani ya chama chenu.
Heka heka za uchaguzi.
Heka heka za uchaguzi unaendelea.
Kwa sababu uchaguzi unaendelea. Sio tunaelekea kwenye uchaguzi, uchaguzi unaendelea.
Si kabla hamjaelekea, heka heka zilianza kabla uchaguzi kuanza na mpaka
Tumekuwa na uchaguzi, kwa taarifa yako, umeanza tangu mwaka juzi, tangu 2023.
mwaka jana. Okay.
Kwa hiyo tunafikia kileleni sasa.
Ukingoni. Sawa. Haya basi, heka heka za uchaguzi wa kitaifa, na tumeona mengi yamepita hapo, masuala mbalimbali, mivutano, minyukano humo humo ndani yake.
Ndio. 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 Ndio.
Ukizungumza ama ukiwasikiliza wachambuzi wa masuala ya kisiasa, kila mtu amekuwa na maoni tofauti, hususan kwenye hii nafasi ya mwenyekiti na huu mnyukano ambao unaendelea kati yako wewe na Mbowe, na sana sana tuseme mnyuko, maana mara nyingi mashambulizi yanatoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kwa maana kutoka kwa kambi ya Tundu Lissu kwenda kwenye kambi ya Mbowe.
Ndio. Ndio.
Kambi ya Mbowe kama vile hairudishi sana mashambulizi.
Haiwezi kawa kweli. Hicho unachokisema hakiwezi kuwa kweli.
Sasa hairudishi sana.
Nasema haiwezi
Nimeweka neno sana hapo.
kawa kweli.
Kwa hiyo kama inarudisha basi sio sana.
Kwa sababu
Kwa hiyo sawa, twende kwenye msingi wa hoja.
tuendelee.
Kwa upande wako wewe unatazamaje hali jinsi inavyoendelea?
Ndio.
Nini maoni yako?
Kuna sababu za kuwa na wasiwasi, kuna sababu za kuwa na matumaini. Kuna sababu za kuwa na matumaini. Kuna sababu za kuwa na wasiwasi kwa sababu kwa kuangalia tu mjadala ulivyo, kwa kuangalia matendo ya kiuchaguzi ambayo tumeyaona tayari, kuna sababu kubwa sana ya kuwa na wasiwasi. Lugha inayotumika ya mjadala wa kisiasa ndani ya chama ni lugha isiyokuwa na afya hata kidogo kwa chama. Badala ya kujadiliana juu ya hoja, kunakuwa na mjadala wa tunabishana juu ya nani anayejua kutukana zaidi, na hiyo sio sawa sawa. Hiyo haiwezi ikawa sawa sawa, haliwezi likawa jambo la afya. Rushwa, mimi nilizungumza rushwa, watu wakapiga kelele wo. Tumeona juzi kwenye uchaguzi wa Bavicha, na nimepata taarifa kwenye uchaguzi wa wazee, rushwa, kura zinanunuliwa, rushwa inatembezwa, watu wanakaa chooni wanagawa pesa, wanakaa kwenye mambo ambayo siku zote tunayalalamikia kwenye chaguzi za CCM, tunayaona katika chaguzi za chama chetu. Na hiyo haiwezi ikawa jambo jema hata kidogo. Haliwezi likawa ni jambo lenye afya kwa chama hata kidogo.
Kwa maana hiyo makamu mwenyekiti, unataka kutuambia kwamba walioshinda uchaguzi kwenye baraza la vijana na wazee wameshinda kwa kutumia rushwa?
Nimesema kulikuwa na rushwa, imeonyeshwa kwenye vyombo vya habari, imeonyeshwa mitandaoni, watu wameonyeshwa, tunawafahamu, wanafahamika, wala sio kitu cha nini, wala sio kitu cha kusema leta ushahidi, kwa sababu ushahidi umetolewa. Mgombea anagawa pesa kwa wapiga kura, mgombea. Hiyo kwenye kanuni za chama chetu tuna mwongozo dhidi ya rushwa, unasema usitoe fedha kwa wapiga kura kwa lengo la kufanya nini? Kwa lengo la kuchaguliwa.
Kuchaguliwa.
Iko wazi. Watu wamewekwa kwenye makambi na wagombea, sio na chama. Wamewekwa kwenye makambi na wagombea, wanalishwa, wananyweshwa, wamelazwa, wamelipiwa malazi, wamelipiwa usafiri. Hiyo kwenye mwongozo dhidi ya rushwa wa Chadema, hiyo ni rushwa na inakatazwa. Kwa hiyo hivi vitu hivi ndio huwa maangamizi ya vyama Huwa ni maangamizi ya nchi, kwa sababu yanafanya uchaguzi usiwe huru, usiwe wa haki, usiwe wa wazi. Na ndicho ambacho tumekiona. Upande mwingine nimesema ni kuna matumaini. Tumeona jinsi ambavyo licha ya vitendo hivyo kumekuwa na mapambano makali ya kuvizuia. Vijana juzi walipambana usiku kucha. Usiku kucha wanapambana dhidi ya watoa rushwa, wagawa rushwa. Watu wanakuja na magari, wanakuja na maviete, wanakuja na nini, wana mabegi ya fedha ambazo mimi nimesema hadharani na nitarudia kusema sasa hivi, wala hizo sio fedha za Chadema, wala sio za Chadema. Lakini vijana wamepambana, wamewakamata waliokuwa wanazigawa, wengine wamewashughulikia. Unanifahamu? Na imeonyeshwa iko kwenye record.
Wamewashughulikiaje?
Wamewatandika kidogo, wamewafinya kidogo.
Lakini hapo uone kisheria zipo taratibu za kisheria, Mheshimiwa Lissu.
Kulikuwa na juzi, kulikuwa na defender 3 za mapolisi. Hakuna aliyechukua hatua hata huyu dhidi ya wagawa mapesa hao. Kama polisi hawawezi kuchukua hatua,
Kwa hiyo mnabariki watu kuchukua sheria mkononi.
watu hatubariki. Watu hatubariki. Raia wana haki kwa mujibu wa sheria za nchi hii, kwa mujibu wa sheria yetu ya jinai actually. Watu raia kama wewe, ukiona kosa linafanyika, hakuna polisi jirani au hakuna polisi anayechukua hatua, wewe unageuka kuwa polisi.
Unapiga watu.
Unawadhibiti.
Lakini Chadema wamepiga watu.
Ndio nasema ni sehemu ya kuwadhibiti, unatumia reasonable force. Sheria inasema reasonable force kuwadhibiti.
Okay.
Kwa hiyo wamewadhibiti. Na matumaini ni kwamba wanachama wetu kwa nani zao mbalimbali, katika nafasi zao mbalimbali, watajitokeza kuhakikisha kwamba chaguzi zetu hazichafuliwi na haya mapesa ambayo kila mtu anajua ni mapesa yanayoletwa kwa ajili ya kuvuruga chama, kwa ajili ya kuvuruga demokrasia.
Sawa, Mheshimiwa Lissu, umesema pesa si za Chadema, hazitoki Chadema. Unafikiri zinatoka wapi? Na pili, wewe ni msafi kiasi gani?
Zinatoka mimi wanasema sina pesa. Sawa sawa. Mimi wanasema sina pesa. Na kama sina pesa, vile vile sina pesa ya kugawa. Mimi sitoi rushwa na sipokei rushwa. Mimi sipokei rushwa. Nililetewa hapa kwenye sebule hii hapa hapa na Abduli.
Hapa tulipokaa.
Mheshimiwa, tunaomba tusitaje majina ya watu.
Kwa nini tusiyataje kama yanaweza yakathibitika?
Eleza tu maelezo. Eleza tu maelezo
Kwa nini yanathibitika?
lakini sisi kama chombo cha habari hatuwezi kuthibitisha.
Aliyemleta sasa kama mnataka mambo mengine yafichwe, hiyo ni juu yenu.
Yes. Unaweza kusema lakini bila kutaja majina.
Hapana. Kwa nini unataka nitaje jina la mwenyekiti? Unataka nitaje jina la nani? Kwa nini hayo unaruhusu nitaje, nisitaje ya waovu hawa?
Sawa, tuendelee na maswali yangu.
Tuendelee. Yes. Mimi sitoi rushwa, sipokei rushwa, sitoi rushwa. Kwa hiyo kwenye hilo mimi msafi.
Okay.
Na wanaotengeneza makambi huko wanatembea na mabegi ya pesa, wala sio watu wangu. Sio watu wangu walioonyeshwa wakigawa mapesa na New Ubungo Plaza. Sio watu wangu, sio timu yangu. Na mimi nimesema hadharani, nimekemea rushwa hadharani. Mgombea gani mwingine amefanya hivi?
Tuende kwenye swali langu la msingi.
Ndio.
Kwamba kama si za Chadema zinatoka wapi hizo pesa?
Unaweza ukajua zinatoka wapi. Kama sio za Chadema, zinatoka kwa wale wasioipenda Chadema, wale wanaotaka waichafue Chadema. Ukishahonga viongozi, ukahonga wanaochaguliwa, ukahonga wanaochagua, hiki chama hakitaweza kusimama tena kikakemea rushwa, kwa sababu mtaambiwa Toeni kwanza maboriti kwenye macho yenu ndio muone mabanzi kwenye macho ya watu wengine.
Mheshimiwa Tundu Lissu,
Ndio.
nisema kwenye concept ya fedha kugawiwa, na kama hazitoki Chadema na zinagawiwa apigiwe kura nani?
Ndio. Ndio.
Sio maana ile vijana walioshinda ni kambi yako, na tumeona wanashangilia.
Chadema.
Wameshinda licha ya huo uchafu wa kupambana nao.
Wewe uchafu alikuwa ashinde nani?
Wamepambana, walikuwa washinde wapinzani wapinzani wa nani?
Wa kwako sasa. Wa kambi yako.
Wa wakili Deo Mahinyila. Waliokamatwa wakigawa pesa ni campaign manager wa mwenyekiti Mbowe. Anaitwa nani yule? Daniel Naftali. Yuko kwenye video, amefukuzwa Ubungo Plaza. Unanifahamu? Kwa hiyo wanajulikana. Aliyekuwa anagawa pesa chooni ni yule kijana anaitwa Idrisa Rubibi, mgombea wa nafasi ya katibu mkuu wa Bavicha, ni kambi ya mwenyekiti Freeman Mbowe. Nani wa kwangu aliyekamatwa akigawa pesa? Kwanza hawana, hatuna sisi, na sisi hatuna.
Na wewe una hela.
Mimi sina, mimi wanasema mimi mbangaizaji tu.
Sasa kwa nini hapo wanasema hawaipendi Chadema, wanataka mwenyekiti ashinde?
Na
Kwa nini hiyo dhana ipo? Kwa maana kwamba wanasema
mwenyekiti kwa ushahidi wake mwenyewe anampenda sana Samia, rafiki yake. Unanifahamu? Amesema hadharani mwenyewe. Amesema hadharani mwenyewe. Si unaona mapicha yote yale nchi nzima? Pigwa picha pamoja. Unaelewa? Wamempa tuzo ya maridhiano. Hiyo tuzo haikutolewa na chama, haikujadiliwa na kamati kuu ya chama. Kwa hiyo Mbowe akishinda, raha kwa CCM, raha kwa mama. Unanifahamu?
Kwamba wewe utakuwa ni threat kwa CCM.
Of course. Mimi msimamo wangu unajulikana sana. Msimamo wangu unajulikana sana. Kwenye kila jambo umenyooka hivi. Na ndivyo wanavyosema. Huyu Lissu amenyooka sana. Tatizo la Lissu ni mkweli sana.
Kunyoka.
Tatizo ni hilo ni tatizo.
Ni dhambi hiyo.
Tatizo ni mkweli sana. Unanifahamu? Na ukiwa
Lakini Mheshimiwa Lissu hata wewe
mkweli sana utaitwa mropokaji.
Mheshimiwa Lissu, hata wewe kupitia kipindi chetu tukiwa tumekaa hapa hapa kwenye makochi, uliwahi kusema kwamba Rais Samia ni dada yako, Rais Samia ni mtu mzuri, alikuja kukuona Nairobi ulipolazwa, alipokuja Ubelgiji mmekutana, mmezungumza.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama ni mahusiano ya Rais Samia na wewe na Mbowe, unayo pia wewe.
Mimi sina mahusiano ya aina hiyo na Samia. Alipokuja kuniona Ubelgiji, kwanza nilizungumza na viongozi wa chama, nilizungumza na katibu mkuu, rais anataka kuniona. Nafikiri ni jambo jema. Nipeleke ujumbe gani? Msimamo wetu ni nini? Mueleze msimamo gani? Nilienda kumweleza. Jioni ile ile baada ya mkutano na yeye, kwa sababu huwa wana spin, wanaleta mauongo sana, wanafanya propaganda. Nilikwenda hadharani, nikasema nimekutana naye, tumezungumza haya na haya na haya na haya ya nchi yetu yanayotuhusu. Sikujificha. Si mimi sina kificho, sina, na ndivyo wanavyosema. Hana siri, kwa sababu wanataka tufanye siri kwenye mambo ya hovyo tuyafiche, watu wasije wakajua kwamba na sisi watu wafanya mambo ya hovyo. Tuwe wasiri.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe akienda kuzungumza anaficha, hasemi, inakuwa siri yake.
Mmeambiwa alikwendaje Ikulu? Ilikuwaje mfungwa gaidi ambaye mama alisema huyu ni gaidi na ushahidi tunao, baada ya shida kuthibitisha huo ugaidi mahakamani, ilikuwaje akamuita Ikulu? Hayo majadiliano yalifanyikaje? Nani aliyeyafanya? Masharti yake yalikuwa nini? Maagano hayo yalikuwaje? Nani amewahi kuambiwa?
Mimi nakumbuka tumeambiwa
Lakini Mheshimiwa Lissu, mashaka kwa Watanzania yanakuja
kwamba, na hiyo imezungumzwa hadharani, hotuba yake ya Mwanza amezungumza hadharani, hotuba yake alizungumza na Watanzania Washington DC, Marekani, kwamba siwezi nikaeleza kila jambo ninalosema na rais. Sasa unataka tusemeje zaidi? Ametuambia hivyo kwenye vikao vya chama, siwajibiki kuwaambia kila kitu ninachozungumza na rais. Ameisema hadharani kwenye mkutano wa Mwanza, ule mkutano ule na ufahamu hadharani. Na kwa hiyo unawezaje ukasema ukamlinganisha mgombea wa aina hiyo na mimi?
Lakini Mheshimiwa Lissu, mashaka yanapokuja kwa Watanzania ni kwamba mbona haya yanaibuka mnayasema kwa ukali na kuyakemea katika kipindi hiki cha uchaguzi, mbona wakati huo haya yote yanafanyika mlikaa kimya?
Actually ni uongo kusema tulikaa kimya, kwa sababu hatukukaa kimya. Mimi nimezungumza habari ya maridhiano kwamba ni uongo tarehe 7 Mei 2023, mwaka juzi, mkutano wa hadhara Morogoro. Nikaizungumza Dumila Morogoro, nikaizungumza Kibaigwa Dodoma, nikaizungumza njia nzima. Na of course tarehe 31 Mei, wiki tatu baada ya mimi kuzungumza, CCM wakatukatalia kila kitu tulichowapelekea, mapendekezo yetu. Na hiyo mnafahamu maridhiano yamevunjika, sio kwa sababu mwenyekiti Mbowe amesema, ni kwa sababu Lissu alisema. Hatukunyamaza. Msigwa hakunyamaza, Peter Msigwa hakunyamaza, John Heche hakunyamaza, Godbless Lema hakunyamaza, Gaston Garubindi hakunyamaza. Na wote hao ni maadui kwa sababu hakunyamaza. Unanifahamu? Wenje hakunyamaza mwanzoni. Alipoona wenzake wanashughulikiwa, akageuka 360 degrees kama jina la kipindi chenu.
Mheshimiwa Tundu Lissu, umenukuliwa mara kadhaa ukisema unamtaka mwenyekiti aliyeenda gerezani, aliyetoka yule ni kama mtu mwingine kabisa.
Ndio.
Kwa nini unaamini kuna watu wawili tofauti, kwa maana ya kiitikadi au ni nini kilitokea?
Kwa maana ya msimamo wa kisiasa. Kwa maana ya msimamo wa kisiasa. Kwa maana hii ambayo nimeisema. Hii msimamo wa mwenyekiti uliompeleka gerezani sio msimamo wa mwenyekiti leo, na sio msimamo wa mwenyekiti tangu ametoka gerezani. Na hiyo wala sio siri. Wala sio siri, ni siri. Amesema mwenyewe. Huyu mama ni mtu mzuri sana. Anataka maridhiano. Amempa tuzo ya maridhiano miezi miwili kabla mapendekezo ya kwetu ya chama ya maridhiano hayajakataliwa kwa maandishi. Sasa huyu sio Mbowe aliyekuwa Mbowe wa kabla ya tarehe 21 Julai 2021 alipokamatwa. Mbowe wakati ule alikuwa anasema tutapambana kudai katiba mpya kwa maandamano ikibidi.
Lakini ilikuwa kabla ya maridhiano.
Sio huyu. Ndio tunasema.
Kwa hiyo tuamini amebadilika
Kwa hiyo huyo wa kabla ya tarehe 21 Julai 2021, kabla ya
kabla ya maridhiano, kabla ya
Gerezani
gerezani, kabla ya miezi 8 gerezani, sio huyu kuanzia tarehe 4 Aprili 2022. Ndio maana nimesema mwenyekiti wetu aliyeenda gerezani bado yuko gerezani, sio huyu.
bado yuko kule.
Sasa Mheshimiwa Lissu, haya yote ambayo yanazungumzwa na mpaka nyinyi mkaona kwamba mwenyekiti sasa anakwenda visivyo, ni siasa tu peke yake au na asali ipo pale ndani kama ilivyokuwa ikizungumzwa?
Wewe unaweza ukajiuliza, ni bure? Ni bure? Ni bure? Hii sudden conversion ni bure?
Lakini historically mtu kama Nelson Mandela naye alibadilika baada ya kutoka gerezani.
Mandela alipoanza majadiliano na utawala wa makaburu, aliwaambia hivi, jambo la kwanza, zungumzeni, waleteni watu wa ANC ya ndani, kina Cyril Ramaphosa huyu ambaye ni rais sasa hivi, waleteni nije nijadiliane nao, tuje tuyazungumze. Si mnataka tuzungumze? Waleteni watu wangu kwanza gerezani. Kina Cyril Ramaphosa wakaenda gerezani, wakajadiliana, wakakubaliana, akawaambia sasa kina Cyril Ramaphosa, sasa nendeni kwa ANC iliyo uhamishoni ya kina Thabo Mbeki, ya kina Oliver Tambo na wengine wote waliokuwa wamekimbia nchi kwa miaka 30. Wakaenda nje. Jamani, wale watu sasa wananyoosha mikono, wanataka tuzungumze. Msimamo wetu uwe nini? Msimamo wetu uwe kwanza, achieni wafungwa wote wa kisiasa wote. Na katika kuhakikisha hilo, Mandela alisema, mimi nitakuwa wa mwisho kutoka gerezani baada ya wengine wote kuwa wametoka. Wenzake aliofungwa nao mwaka 64, kina Govan Mbeki, kina Walter Sisulu na wengineo, walikuwa the Rivonia 9 wanaitwa, walitoka 1989. Mimi niko JKT. Yeye Mandela ametoka mwaka 90, a year later, baada ya kuwa wameshatimiza masharti mengine yote. Wameondoa vifungo kwa vyama vya siasa, ANC, PAC na vyama vingine vyote vilikuwa vimepigwa marufuku tangu mwaka 60, vikaruhusiwa kuoperate kihalali kisheria. Waliokuwa uhamishoni kina Oliver Tambo, kina Thabo Mbeki na wengineo wakarudi nyumbani. Wafungwa wa kisiasa wote wameachiliwa, exiles wote wamerudi nyumbani, vyama vina operate legally. Ndio Mandela akatoka gerezani. Na alitokea gerezani, hakutokea ikulu ya Afrika ya Kusini, Union Buildings Pretoria. Alitokea gerezani baada ya kila mtu amekuwa nini? Amekuwa huru. Na huo ndio ulikuwa msimamo wetu. Yale yanayoitwa sasa matunda ya maridhiano kwetu sisi, miezi 8 mwenyekiti akiwa gerezani, kwetu sisi alikuwa ni masharti ya kuanza maridhiano. Sasa yanaitwa ni matunda ya maridhiano, wakati sisi tuliyaweka kama preconditions za kufanya maridhiano.
Ya maridhiano. Maridhiano.
Maridhiano kwetu ilikuwa katiba mpya, mfumo mpya wa uchaguzi. Na ili tuanze hayo maridhiano, lazima tuwe huru. Lazima watu wetu wawe huru. Vyama vyetu lazima viwe huru. Unanifahamu?
Kabisa.
Waliokuwa uhamishoni kina mie turudi nyumbani.
Na mlirudi na wafungwa waliachiwa.
Unanifahamu? Tulirudi, wameachiwa baadaye, hawakuachiwa kama preconditions. Kuna tofauti. Umefungwa kwa sababu za uongo tu, halafu mnaenda kujadiliana mwaka mzima juu ya kuachiliwa kwako. Halafu ukiachiliwa wanasema, ha, unaona tulivyo watu wazuri, tumemwachia huyu mliyekuwa mmemfunga bure. Tumefuta kesi za watu 400, zilikuwa kesi halali to begin with. Sasa sisi tulioweka yale kuwa mkiondoa haya maonevu haya,
Tuanze maridhiano.
tuanze maridhiano. Sasa haya maonevu yamekuja kuondolewa, yanaitwa ni matunda ya nini?
Maridhiano.
Lakini Mheshimiwa Lissu, mimi nashindwa kuelewa hapo. Umeeleza kwamba Mbowe baada ya kutoka gerezani alikwenda Ikulu akafanya makubaliano mwenyewe, hamkukubaliana kama chama. Lakini hapa unaeleza kwamba mliweka precondition. Labda utuweke wazi hapo.
Tuliweka, labda hufuatilii logic ya nachokisema. Nachosema ni kwamba wakati mimi naenda kuonana na Samia tarehe 17 Februari 2022, masharti yetu yalikuwa
Wakati mwenyekiti yuko gerezani sasa.
Wakati mwenyekiti hajatoka.
mwenyekiti yuko gerezani.
Okay.
Mwenyekiti yuko gerezani. Ambia hatuwezi tukazungumza na serikali yako juu ya namna ya kuiponya nchi Namna ya kuleta reform.
Okay.
Hatuwezi kuzungumza reform wakati watu wako gerezani.
Okay, sawa.
Kamwachie, unanifahamu?
Hapo ndo nilikuwa nataka uweke sawa. Kwa hiyo hayo sio masharti ya Mbowe alipotoka, ni masharti ya wewe na Mheshimiwa Rais mlipozungumza ukiwakilisha chama chako.
Kwa haya masharti haya yalikuwa ndio masharti ya chama chetu.
Okay.
Tulikuwa tumekataa kushiriki kabisa kwenye vikao vya TCD, vya baraza la vyama.
Na vyama vya siasa.
Tulikataa kabisa. Tulikataa kupelekwa kwenye mikutano yao. Wanataka tuhalalishe mwenyekiti wetu kwa gerezani kwa ushiriki wetu kwenye shughuli za kawaida za serikali na ofisi ya msajili. Tulisema hapana. Hakuna kitu cha kawaida hapa. Kiongozi mkuu wa chama cha upinzani yuko gerezani kwa kesi ya uongo tu. Inawezaje ikawa kawaida? Tuna watu zaidi ya 400 wako gerezani kwa kesi za uongo tu zinazotokana na utawala wa Magufuli. Inawezaje ikawa hali ya kawaida? Tunazuiwa kufanya shughuli za kawaida za kisiasa, kufanya mikutano ya hadhara. Inawezaje ikawa hali ya kawaida? Watu tulisema haya yakirekebishwa tutakaa tuzungumze juu sasa ya namna ya kurekebisha mambo. Hayo ndio maridhiano. Kurekebisha mambo ya mfumo wetu wa utawala. Maridhiano hayakuwa kufungulia wafungwa ambao wamefungwa bila sababu. Hiyo ya kufungulia ilikuwa ni sharti la sisi kuingia kwenye maridhiano. Sasa likageuzwa.
Yaani ni kwenye wanasema kama kishika uchumba.
Hiyo ni neno lako.
Yaani kwamba mnataka tufunge ndoa, fanya hivi na hivi na hivi ndipo tuende kwenye makubaliano, si ndio?
Onyesha nia njema yako.
Good intention.
Waingereza wanaita confidence building measures.
Okay.
Unatujengea imani kwamba uko serious kwa kuondoa haya yanayotutatiza, ambayo haya yasipoondoka huku
Hatuwezi kuendelea huko.
hatutafika huku.
Mheshimiwa Lissu, haya ambayo umeyazungumza yanaonekana kama ni kasoro ambazo zimejitokeza kwa mwenyekiti wenu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na imeonekana ni kipindi kifupi sana kama kuna mabadiliko na nyinyi mkaanza kushindwa kumwamini.
Naam. Ndio. Ndio.
Sawa sawa.
Naomba nirudie hapa, manake kuna watu wanasema mbona hamkuyazungumza haya? Tuliyazungumza from day one. Ndio maana Msigwa hayuko Chadema, kwa sababu aliyahoji toka siku ya kwanza.
Lakini Msigwa aliondoka baada ya kushindwa uchaguzi.
Mwenyekiti baada, lakini hujui vita, ameelezea Lema vizuri sana juzi.
Kwa hiyo kulikuwa na fukuto huko ndani.
Vita sio fukuto. Vita baada ya alivyoanza kuhoji, na hakuwa yeye peke yake. Yeye alikuwa wa kwanza. Mwenyekiti, mmekubaliana nini na Samia? Imekuwaje umetokea Ikulu? Ulikwenda kwendaje huko? Inakuwaje hukutushirikisha sisi viongozi? Walikuwa Dar es Salaam wanamsubiri nani mahakama ya Kisutu. Suddenly wanaona picha kwenye television. Unanifahamu? Sasa alivyoanza kuhoji hayo akawa adui. Unanielewa?
Nakuelewa.
John Heche bahati nzuri alikuwa kwenye timu ya maridhiano. Baadaye ziliundwa timu. John Heche wakitoka kwenye mikutano ya maridhiano, mwenyekiti anazungumza mambo mazuri, tunaenda vizuri. John Heche sasa, jamani, hapana. Hii kitu haijakaa sawa. Na yeye akawa adui.
Akapiga 360.
Hakupiga Heche, hakupiga 360. Unanifahamu? Lema alikuwa uhamishoni pamoja na mimi. Na yeye alikuwa anahoji. Unanifahamu? Wenje alikuwa alirejea mapema zaidi kutoka uhamishoni. Na yeye alikuwa anahoji. Sasa fikiria, hawa ni viongozi waandamizi wa chama.
Kwa chama.
Unanifahamu? Katika historia hii ya miaka 15 ya hiki chama tangu 2010, ukizungumza kwenye siasa za Tanzania na siasa za Chadema, huwezi ukakwepa jina la Mchungaji Peter Msigwa, huwezi ukakwepa jina la Ezekia Wenje au la Godbless Lema.
au la John Heche. Unanifahamu? Wote hawa walikuwa ni miamba wa nini? Miamba wa Chadema. Wanajulikana nchi nzima kwa misimamo yao. Unanifahamu? Sasa hawa wanasema hii kitu haijakaa sawa. Fanya vikao vingi vingi vingi. Hii mbona mwenyekiti, mbona hututendei haki? Mbona unaenda tofauti? Mbona sio mwenyekiti wetu wa miaka yote? Mbona vikao vingi sana na Samia mnazungumza nini? Unaelewa? Na wote hao ni maadui sasa.
Sasa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kuna wakati nimedokeza pale nilikuwa nakuja kwenye swali, lakini bahati nzuri ukaingia pale katikati, kwamba hayo mapungufu ambayo mnayaona ndio yanawafanya nyinyi kutaka mabadiliko, kwamba sasa mwenyekiti akae pembeni tukae sisi.
Yeah.
Na je, wewe unatosha kiasi gani katika nafasi ya mwenyekiti?
Ninatosha kiasi gani? Hilo ni swali ambalo wanachama wenye haki ya kupiga kura kwenye mkutano mkuu wataliamua tarehe 21. Kwa hiyo tuna siku chache tu hilo swali kujibiwa. Mimi najionaje? Nafikiri nachoweza kuzungumzia ni mimi najionaje. Nafikiri kwa rekodi yangu, na rekodi yangu iko hadharani, wala sio nini, wala sio kificho. Kwa misimamo yangu kwenye maswala yote, mimi hakuna swala ambalo sina opinion. Hakuna swala ambalo msimamo wangu haujulikani.
Unakubaliana nao.
Unanifahamu? Kwa misimamo yangu, kwa rekodi yangu, nafikiri ninafaa kuwa mwenyekiti wa hiki chama. Sasa ninavyojiona mimi, ukweli wa ninavyojiona mimi utathibitishwa na wanachama wa chama hiki tarehe 21 wiki ijayo.
Timu kubwa sana ya watu, timu Lissu, wanaombea, wanatamani mwenyekiti Mbowe ajitoe kabla tarehe 21. Nimesikia tena juzi Godbless Lema anasema kuficha aibu ya mwenyekiti atakavyoaibika kwenye sanduku la kura ni mara 10 ajitoe leo mapema kabla ya kufika kwenye kura. Naona kama aibu, yani kushindwa ni aibu na kutoka pia ni aibu. Kwa nini kama wanahofia sanduku la kura kana kwamba pale patakuwa pana mazingaombwe ya bwana Lissu kupoteza nafasi? Kuna chochote ambacho kinahofiwa kwenye sanduku la kura? Ni aueni Mbowe ajitoe leo kabla ya kuingia kwenye sanduku la kura.
Kwanza kawaulize hao, unaniulizaje mimi? Mimi nimesema ajitoe?
Naona tamani tuingie kwenye sanduku la kura.
Mimi kawaulize hao.
Sawa.
Mimi nimesema twendeni kwenye nini?
Kwenye sanduku.
Kwenye sanduku la kura.
Lakini ni timu yako ile.
Nasema
Kwa hiyo tunaamini kwamba kabla hawajatoka, labda utuambie tofauti.
hiyo ni imani.
Kabla hawajatoka,
Niulize mimi. Wewe mbona hujasema hivyo?
Wewe
wewe hutaki atoke.
Mimi sijasema hivyo. Ajitoe asijitoe, kwanza hawezi akajitoa. Unanifahamu? Kulikuwa na wakati ambao walikuwa yeye alikuwa hataki nigombee.
Kwa nini?
Kwa sababu anajua mwenyewe. Unanielewa? Alikuwa hataki nigombee.
ugombee.
Ameniitishia vikao vya nisitangaze nia. Ameviitisha yeye.
Na wewe ukihudhuria.
Amevianzisha yeye.
Na wewe ukihudhuria.
Nikaalikwa. Ukialikwa na watu wanaoheshimika katika jamii, njoo tuzungumze.
Ukatae wito.
Unakataaje wito? Unanifahamu? Nilihudhuria kikao kimoja, lakini niliitwa na watu watatu wanaoheshimika katika jamii. Nikasema sawa, takuja. Kwenye hicho kikao cha kwanza iliposhindikana, sasa mimi nilikuwa hata sijatangaza nia.
Yeye alijuaje wewe unataka kugombea sasa mpaka kuitisha kikao?
Kulikuwa na uvumi tu.
Alihisi vipi kwa
Si nani mastori ya town yalisambaa.
masuala ya town tu?
Yalisambaa mastori ya town karibu wiki mbili kabla hata sijatangaza nia.
Akaona akuache.
Hii kitu mbona hivi?
Unanifahamu? Nikaitiwa.
Kikao cha kwanza kikashindikana.
Kikashindikana. Kikashindikana kwa sababu moja, mimi nilisema mimi nitatangaza nia.
Kwa sababu gani?
Yaani utaratibu wa chama ni kwamba utangaze nia.
Yeah.
Huo ndio utaratibu. Tafuata utaratibu wa chama, nitatangaza nia. Wakasema usitangaze. Sasa nitatangaza. Unanifahamu? Tunafanyaje sasa katika hali hii? Yeye anasema mimi sijaamua kugombea. Sijaamua kugombea. Ila hataki mimi nifanye nini?
Utangaze
Nitangaze nia. Sasa mimi nimeamua.
Angesema ameamua kugombea, inawezekana usingetangaza nia.
Ingekuwa sawa tu. Ningetangaza kwa sababu nilishaamua. Nilishaamua kwamba sasa inabidi nisimame. Unanifahamu? Wao hawataki nisimame. Kwa hiyo nikataa kabisa. Kwa hiyo habari ya kwamba mimi naogopa sanduku la kura haipo. Kwa sababu nilipoamua kusimama nilijua naye tunaenda kuamuliwa na sanduku la kura.
Hauoni kama wakati unatangaza hiyo nia yako na dhamira yako ya dhati kabisa kwamba mimi nitagombea, hukuhisi kwamba pengine kutatokea mpasuko mkubwa sana kati yako wewe na mwenyekiti aliyepo na kundi jingine?
Ndio. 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 Tayari ulikuwepo. Tayari ulikuwepo. Hakukuwa na kitu ambacho kilikuwa hakipo tayari. Vita imeanza tulivyoanza kuhoji maridhiano. Vita tulikuwa tunapigwa sisi. Unanifahamu? Msigwa kama ambavyo amesema Lema, na hajakosea na hawajakanusha. Msigwa amefukuzwa Chadema. Amefukuzwa Chadema na mwenyekiti na watu wake. Mwenyekiti especially.
Amefukuzwa vipi? Labda ufafanue, maana tunavyofahamu ni kwamba ameondoka.
Nimesema mnafahamu hayo ni ya juu juu mnayoyafahamu. Hamfahamu hii vita ya nini? Ya miaka miwili ndani ya chama aliyopigwa vita nani Msigwa.
ndani ya chama.
Mpaka akafanya nini? Msikilizeni alichosema Lema.
Na tunataka tukusikie na wewe. Lema ameshasema.
Na mimi nimesema hii mara ngapi? Nimesema mara nyingi sana. Unaona? Na Msigwa sikubaliani na uamuzi wake wa kwenda CCM, alinikera sana, amenikera sana.
Ulitaka aende wapi?
Sikutaka atoke kwenye chama na nilimwambia hivyo. Nilimwambia hakuna kutoka kwenye chama. Tutapambana humu humu. Hamna kutoka. Njoo Singida, nilikuwa kwenye ziara ya mkoa wa Singida. Njoo Singida tufanye kazi. Tumekaa Singida wiki mbili. Tunazungumza, tunapanga mkakati. Halafu mara naona nini? Picha za televisheni amejisalimisha kwa Samia. Jamaa vipi huyu?
Ikitokea Lema ametangaza, ikitokea Mbowe amekuwa mwenyekiti, hagombei kabisa ubunge ndani ya Chadema kule Arusha. Ikitokea umekuwa mwenyekiti, utamwita Msigwa mzungumze, kwa sababu ni moja kati ya majembe yako.
Ndio.
Na mara kadhaa, na jana nimeona juzi na jana kwenye social media kuna watu wanamuomba radhi Msigwa kwa vile hatua alikuwa amechukua ya kuondoka, lakini sasa wanakusema kwamba baada ya Lema kuzungumza wamemuelewa. Ukipata nafasi ya kuwa mwenyekiti utamrejesha Msigwa?
Sio Msigwa tu. Kuna watu wengi sana ambao wameondoka kwenye chama kwa sababu ya nini? Ya mizengwe ya kama hii iliyomkuta nani Msigwa.
Mfano ukiacha Msigwa mwingine
Wabunge wengi waliokimbia wakati ule, wakati wa Magufuli, kina Anthony Komu, kina Kubenea, kina Selasini, unanifahamu?
kina Silinde.
Kina Lwakatare.
Joshua Nassari.
Sizungumzii wale walio kwenda kujiprostitute CCM. Hao si wazungumzii. Nazungumzia wale waliosimama na kusema hii hapana. Haya mambo hatuwezi tukayakubali. Wakafanya nini? Wakatengenezewa mizengwe, wakaondoka kwenye chama.
Endapo
Utawarejesha?
Sitawarejesha kwa sababu sina mamlaka ya kuwarejesha. Lakini naamini kwamba na watu wanajua kwamba Mimi sina mizengwe ya aina hiyo. Kwa hiyo kuwa mwenyekiti mimi kutafungua milango kwa wengi walioonewa, na ni wengi, ni wengi ajabu. Wengi walioonewa wakaondoka kwa sababu ya kuwa frustrated kurudi kwenye chama. Kuna wengi ambao wamesita, sio wanachama, wamekuwa wanasita kuwa wanachama kwa sababu haya mambo haya yasiyoeleweka haya. Watataka kuja kwenye chama wengi tu, na wanasema, na katika tangu nimejitokeza wengi sana wamesema mimi Lissu akiwa mwenyekiti nitajiunga na Chadema. Na hawa ni watu wa maana. Tunahitaji watu wa maana kwenye chama. Tunahitaji watu ambao watakipush chama mbele. Tumepoteza watu wengi sana kwa sababu ya mbinde tu za zisizokuwa na sababu, kwa sababu za watu kutaka kuatamia madaraka.
Mheshimiwa Tundu Lissu,
Na ndio.
katika mengi ulioeleza hapa inaonekana dhamira yako ya kuamua kugombea wenyekiti Chadema inatokana na mapungufu au madhaifu ambayo yametokea kwa mwenyekiti, kuanzia kwenye swala la maridhiano na yeye alipotoka jela na mabadiliko hayo.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Endapo haya yote yasingekuwa yametokea, mwenyekiti asingekuwa amebadilika kama unavyosema, mngempata yule mwenyekiti aliyoenda jela, masuala ya maridhiano haya yanavyokwenda yasingetokea, dhamira ya kugombea mwenyekiti unge,
Ndio. Ndio. Haikuwepo. Nilisema haipo. Mimi nimeanza kufuatwa na wabunge hawa ambao baadaye wamekuja kuondoka. Ukitaka hawa wabunge ambao nimewataja majina baadhi, walianza kunifuata mara tu baada ya uchaguzi mkuu wa 2015. Wakaniambia, Mheshimiwa Lissu, tumefika mahali ambapo hiki chama hakiwezi kasogea tena na mwenyekiti Mbowe. Tunaomba ugombee. Na niliwakatalia.
kwa sababu bado ulikuwa na imani na Mbowe.
Kwa sababu nilikuwa na imani naye, nilikuwa nadhani kwamba mambo yameharibika kiasi hicho. Lakini kulikuwa na hofu ya kutokea yale yaliyotokea kwenye CAF baada ya Ibrahim Lipumba kurudishwa kwa nguvu na usalama wa taifa madarakani. Unanifahamu? Nilikuwa na hofia kwamba nikigombea mimi na mwenyekiti hawa usalama wa taifa na CCM na serikali watatumia huo mwanya kutuingilia big time. Unanifahamu? Na niliwaambia sababu zangu nilizowaambia ni hizo. Hamuoni yanayotokea CAF? Hamuoni? Mnataka yatokee kwetu? Niliwaambia wote. Na ulikuwa msimamo wangu mpaka miezi miwili iliyopita. Unanifahamu? Mpaka miezi miwili iliyopita.
Sawa,
Wenje alipotangaza kugombea makamu mwenyekiti, mwanzoni sikujua yaliyotokea nyuma. Nifikiri huyu jamaa aliyemleta Abduli sasa anataka tupambane uso kwa uso. Hamna shida. Unaelewa? Baadaye kidogo nikaambiwa hadithi ya huo utiania wa Hezekia Wenje. Wamekaa kikao, mwenyekiti akasema huyu Lissu hawezi kuwa makamu mwenyekiti wangu. Wamekaa kikao Sengerema, kwenye hoteli mahali fulani Sengerema. Lissu hawezi kuwa ni makamu wangu. Kwa hiyo Wenje, baada hapo ndio Wenje akaenda akagombea. Wenje alikuwa naye kwenye hicho kikao ndio mwenyekiti wa hiyo kanda. Kwa nikajua aha, ni yale yale ya Msigwa, ni yale yale ya Garubindi, ni yale yale ya Lema. Unatengenezewa nini?
Zangu.
Unatengenezewa mpinzani, alafu unatengenezewa mzengwe wa nguvu. Nika sasa kama ni hivyo, kama yeye ndio anayewaambia, anayepanga mambo haya, hiki chama sasa kikibaki na yeye peke yake kitakuwa ni chama cha aina gani?
Mimi ngoja nimpandie.
Kitakuwa ni chama cha aina gani hiki ambacho hakuna tena uwezekano wa kuzuia mambo ya hovyo kama huu uongo wa maridhiano?
Mheshimiwa Lissu.
Unanifahamu? Nikasema sasa nitagombea. Sasa sikutia nia immediately. Ndio ikafuata hivyo vikao vya kunizuia nisifanye nini? Nisitangaze. Tuko hapa.
Kwa kuondolewa kwa pengine kushindwa kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyasa kwa mchungaji Peter Msigwa na kushinda Joseph Mbilinyi aka Sugu na kanda zingine, huo sio ni mkakati ambao ulikuwa umeandaliwa aidha na wewe au na mwenyekiti mwenyewe kupanga safu zenu mapema kabla ya uchaguzi?
Ukiandaa safu, ukiandaa watu wanaokuunga mkono, hilo sio neno, sio kitu cha ajabu. Lakini kuvuruga taratibu za chama, kuvuruga taratibu za chama, kuzuia uchaguzi. Mkoa wa Njombe mpaka sasa hivi haujafanya uchaguzi, haujafanya uchaguzi. Na uchaguzi wa Njombe umezuiliwa, ulivurugwa ili kwa sababu walikuwa na hofu kwamba timu ya Msigwa itafanya nini? Itashinda. Mpaka leo hatuna mwenyekiti wa mkoa. Timu ya Msigwa ikishinda Njombe, atashinda kwenye nani, wenyekiti wa nini?
Wakati
Wa kanda. Kuna wapiga kura ambao wanatambulika kikatiba ni wapiga kura wa uchaguzi wa kanda, makatibu wa mabaraza watatu tu. Hawa wanajulikana ni watu wa Msigwa. Wakiruhusiwa kupiga kura, Msigwa atashinda. Wasiruhusiwe kupiga kura. Unanifahamu? Kwenye uchaguzi wa vijana kashinda uchaguzi kijana anaitwa Victor Baleke, na mkumbuka mpaka sasa hivi. Victor Baleke. Katiba inasema anayepata 50% au zaidi ndiye mshindi. Victor Baleke kapata 50%. Wakasema waliosimamia uchaguzi, watu wa mwenyekiti, wakasema ni 50% jumlisha 1. Kwa wewe hujashinda.
yani 50.1.
50 plus 1. Sijui walitoa wapi kwa sababu haipo kwenye katiba ya chama. Sasa uchaguzi huu urudiwe. Wamebaki wagombea wawili. Hao wawili walipo nani, Victor Baleke akapata 50% yake na yule pili akapata 50%. Msimamizi wa uchaguzi akapiga kura ya turufu.
Ambayo katiba inaruhusu.
Inaruhusu, lakini amepiga kura ya turufu kumnyang'anya Victor Baleke ushindi wakati alikwisha shinda kihalali kabisa. Na uamuzi tukuja kuutengua kwenye nini? Kwenye rufaa. Kama sheria inasema, sheria ya chama inasema ukipata 50% wewe ni umechaguliwa. Huyu amepata 50%, mnaongeza jumlisha moja, hiyo umeitoa wapi? Kwa kulikuwa na mambinde. Ukiachia rushwa of course. Ukiachia rushwa ambayo waliithibitisha watu wa chama. Unanifahamu? Sasa hayo ndio mazingira ya Msigwa kushindwa. Na ndio maana kwa ujinga wake akahamia CCM.
Sawa. Mheshimiwa Tundu Lissu, umekiri hapa pia na inawezekana hata huko nyuma kwamba mwenyekiti ulikuwa unamwamini. Mwenyekiti alikuwa ndugu yako kwa namna ambavyo mliishi na walikuleta Chadema kwa mujibu wa maelezo yake yeye mwenyewe. Sijasikia kama umekiri hilo, lakini
Wewe ufuatilii, inaelekea hufuatilii kabisa maneno unayozungumza na media.
naweza kufuatilia lakini siwezi kufuatilia kila kitu.
Kwa sababu hayo unayoyasema
Naweza kufuatilia lakini siwezi kufuatilia kila kitu, kwa sababu hata wewe huwezi kufuatilia kila kitu, huwezi kujua kila kitu.
yes,
Tukubaliane hapo, alafu niendelee na swali langu.
Unapokuja kumuinterview mtu unapaswa uwe angalau unajua kwenye hayo masuala unayotaka kuyajua.
Katika mengi niliyokuuliza nimeyafuatilia na umekiri kwamba nimefuatilia, niko sahihi.
Sasa kwa taarifa yako nimesema mara nyingi tu, na mara ya mwisho na juzi hapa nimehojiwa na watu wa BBC, nimehojiwa na Deutsche Welle, nimesema hivi, Nimezungumzia niliingiaje Chadema.
Sawa, umeingiaje Chadema sio msingi wa swali langu.
Au umesema alimenileta, Mbowe alinileta.
Okay.
Hakunileta.
Sawa. Lakini yeye anasema amekuleta. Wewe unasema hajakuleta, sawa, hilo limeeleweka. Msingi wa swali langu ni kwamba umesikika mara nyingi ukizungumza hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi, unamuongelea Mbowe kwa mambo mabaya zaidi. Lakini amewahi kuwa ndugu yako, mmefanya kazi pamoja, japo machache ya Mbowe ambayo unayafahamu, ambayo yalikufanya umwamini mpaka miezi miwili nyuma.
Ni vile vile hilo swali lako haliko sahihi. Kwa sababu katika mazungumzo yangu karibu yote nimesema mchango wa mwenyekiti Mbowe katika kujenga demokrasia ya vyama vingi nchi hii. Nimesema nilipohojiwa nafikiri na BBC kwamba historia ya kipindi hiki itakapoandikwa, historia ya miaka 30 ya kwanza ya multi-party Tanzania itakapoandikwa, jina la Freeman Aikaeli Mbowe litakuwa limeandikwa kwa wino wa dhahabu.
Hawezi kumsahau Mbowe
Litaandikwa kwa in the most glowing terms, kwa sababu alichukua chama kikiwa na wabunge watano. The party was going nowhere. Amekichukua chama chenye wabunge watano, wanne wa majimbo, mmoja wa viti maalum. Amekifanya chama kikuu cha upinzani na kukifanya chama kikubwa, pengine cha pili kwa ukubwa katika nchi hii. Unanifahamu? Ndani ya kipindi cha miaka 20. Kwa hilo tu amefanya multi-party politics za nchi hii kuwa viable. Unanifahamu? Tanzania ukiangalia bungeni hutaona sura halisi ya kisiasa ya Tanzania. Utaona sura ya kiuchaguzi. Na uchaguzi zetu sio jambo la kuandika mtu yeyote kwa furaha. Lakini Tanzania ni nchi na huo ndio mchango wake mkubwa.
Sawa, sawa. Hilo sawa, sawa Mheshimiwa Lissu. Sawa, sawa. Sidhani kama alifanya peke yake. Ina maana ilikuwa ni sawa, alikuwa kiongozi.
Hakufanya peke yake, lakini alikuwa kiongozi.
Mimi nimetaka mambo mazuri ya Freeman Mbowe ambayo wewe
Ni binafsi, unataka ya binafsi.
ambayo ameyafanya, ukiacha hayo ya jumla ambayo mlifanya wote Chadema, kwa sababu Chadema kufika hapo kuna mchango wa wengi,
Sasa hayo unataka tuzungumze ya binafsi, unanielewa? Ukitaka tu, kama ni ya chama, nimesema amejenga chama.
sio ya binafsi. Ukiacha swala la kidemokrasia ambalo
Amejenga hiki chama. Hiki chama hapa kilipo kina chapa ya Mbowe kubwa sana. Ukweli ndio huo. Amekuwa mwenyekiti miaka 21. Hiki chama kina fingerprints za Mbowe all over. Kwa mema na vile vile kwa haya ambayo yametokea. Huwezi ukakwepa uwajibikaji wa upande mwingine. Lazima tutambue, na mimi natambua, nimeizungumza hii everywhere. Hiki chama kilipofikia leo kina imprint kubwa ya Freeman Aikaeli Mbowe. Historia ya nchi hii ilipo leo, it has to do with contribution ya Freeman Aikaeli Mbowe. Na historia itamwandika vizuri kwenye mambo haya.
katika mazungumzo yako.
Lakini katika haya mengine ni ya kweli vile vile na yataandikwa kwa sababu yametokea. Kwa historia itatoa hukumu sahihi kabisa ya hii political figure, the most consequential political figure kwenye opposition politics of the last 30 years. The most consequential.
Katika mazungumzo ya kipindi hiki kuna mashaka makubwa mawili ya watu ambao pengine ni wapinzani wa Mbowe na watu wasiokuwa wanachama wa Chadema.
Ndio. Ndio.
Moja ni hii haiba yako ya boldness, ujasiri, ukweli wa kupitiliza.
Ndio.
Wana mashaka kwamba chama kitakuwa cha harakati.
Ukweli huwa haupitilizi.
Ukweli ni ukweli.
The truth is concrete. Mwana falsafa mmoja alisema hivyo. Ukweli haupitilizi.
Sawa.
Ukweli huweka watu huru.
Sawa.
Biblia imeandika hivyo.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo hawa wanaosema ukweli uliopitiliza, wanasema tatizo ni ukweli, hawa ni watu wanaotaka siasa za ubabaishaji. Mimi sina siasa za ubabaishaji. Endelea.
Kwa hiyo wana mashaka kwamba chama kitakuwa cha harakati Badala ya kuwa katika chama cha kisiasa. Wanadhani kuna hiyo lack of wisdom kwako, kwa maana kwamba bwana Mbowe nani Lissu mnaweza kukubaliana akaongea tofauti. Hilo la kwanza. La pili ambalo hata Lema jitolea ufafanuzi, resource mobilization. Imeonekana kabisa most of the time, mara nyingi chama kilikuwa financed na mwenyekiti. Na wewe umesema jamani, mfumo wa chama kinataka kujiendesha na sio kumtegemea mtu mmoja. Hili pia umejipangaje nalo once utakapotokea kwa mwenyekiti? Unaofanya nini kuhusiana na fedha za kuendeshea chama ambazo mfadhili mkuu atakuwa hayupo?
Asante sana. Kwanza tuanze na hilo la wanaharakati. Kwenye nchi yenye mfumo wa kisiasa kama wa kwetu, ambao katiba, mfumo mzima wa kikatiba na utawala essentially haujabadilika tangu mwaka 62. Tangu mwaka 62 ukiangalia ile fundamental pillars za political system ya Tanzania, za constitutional system ya Tanzania hazijabadilika. Katiba yetu na mfumo wetu wa utawala ni mfumo wa chama kimoja. Na ndio maana kuna matatizo yote haya tunayoyaona kwenye chaguzi, kwenye matumizi ya state power and so on and so forth. Kwenye mfumo wa aina hiyo, chama cha siasa cha upinzani lazima kiwe chama cha harakati. Lazima. Kwa sababu hii misingi ya chama kimoja itabomolewa kwa harakati. Huwezi ukaepuka harakati. Huwezi ukaepuka kuwa chama cha kisiasa cha harakati, kwa sababu misingi muhimu ya kikatiba na ya kiutawala bado inahitaji kubadilishwa. Kwa mtu anayesema kwamba tuache harakati twende kwenye siasa, anakaribisha chaguzi za aina ya hii ya juzi ya vijiji na mitaa. Anakaribisha aina ya chaguzi za 2000 ule wa 2020 au wa mitaa na vijiji 2019. Anayekataa harakati hataki demokrasia kwa maana nyingine. Hataki kabisa demokrasia. Kama unataka demokrasia lazima uwe mwanaharakati, na uwe mwanaharakati kweli kweli.
Mheshimiwa Tundu Lissu,
Na mimi ni mwanaharakati kweli kweli.
Resource mobilization
Resource mobilization ni swali zuri sana. Nataka niweke kwenye record. Na nataka mtu yeyote ndani au nje ya chama aseme nasema uongo. Wanachama wetu nchi nzima wanapofanya mkutano wa hadhara mahali popote pale, hawafanyi kwa sababu wamepewa pesa na Mbowe au na makao makuu ya chama. Wanafanya mikutano hiyo kwa kujitegemea wao, kwa kuchangishana wao. Wanachama wetu wakijenga ofisi, na wamejenga jenga maofisi, wanajenga kwa nguvu zao, hawajapewa hela na Freeman Aikaeli Mbowe wala na makao makuu. Wakifanya mikutano ya mikoa, wakifanya hii kazi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kutafuta wagombea, wanahangaika wao wenyewe. Wanahangaika wao wenyewe.
wenyewe
Hawapati hela ya chama. Unanifahamu?
kabisa.
Kwa hiki ni chama cha watu ambao wamejitolea kweli kweli. Sasa pesa za mwenyekiti zinatokea wapi? Inapokuja kwenye shughuli kama hizi, uchaguzi, uchaguzi kama huu wa chama au uchaguzi mkuu, na hii imekuwa ni hadithi ya tangu 2005. Mwenyekiti anakodi helikopta, analeta bili kwenye chama baada ya uchaguzi. Sawa sawa. Anakodi hiki au kile, analeta bili kwenye chama. Sawa sawa. Kwa sababu wakati huo tunakuwa hatuna nini? Hatuna pesa. Tunachohitaji kufanya, kwani hizi chaguzi ni za bahati mbaya, zinaitishwa kwa dharura, zinajulikana.
Hapana, zinajulikana.
Kama tunaweza tukafanya vitu vyote tunavyofanya bila kusaidiwa na makao makuu, tunaweza tukaplani vizuri zaidi kuhusiana na gharama za chaguzi zetu, ziwe za ndani, ziwe za nini, ziwe za kiserikali, kwa sababu haziji kama dharura, zinahitaji maandalizi bora. Hakuna afya yoyote, hakuna afya yoyote kwa chama kutegemea inapofika kwenye chaguzi kama hizi, kutegemea fedha za mwenyekiti wake au mfadhili wake mmoja au wawili.
Hamna afya.
Hakuna afya kabisa. Na ndio maana kunakuwa sasa kuna shida. Watu wanasema sasa huyu ambaye amekuwa ndiye mrisha wetu miaka yote hii, tukitaka chopa ya kampeni mwenyekiti, tukitaka nini mwenyekiti, akiondoka itawezekana?
Ni
Ndio maana wanauliza maswali haya.
kabisa.
Hayo maswali sio ya afya. Hayo maswali yanaonyesha kwamba hili jambo sio la afya. Manake mkiambiwa kwamba hiki ni chama cha Mbowe, msio mnakataa, msikatae. Sasa tunahitaji kuondoka huko. Na mimi nimesema kwenye nilipotangaza kutia nia, lazima tutengeneze utaratibu mpya na bora zaidi wa kutafuta fedha za chama, wa kusimamia matumizi yake na wa namna ya kuzigawanya katika hiki chama ambacho kimekuwa kikubwa sana. Unanifahamu?
Kabisa.
Kwa hiyo ukisema siwezi kuwa kumobilize fedha, sijawahi kuwa na hiyo nafasi ya mwenyekiti wa nini?
Wa chama.
Ya mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo sina.
Lakini ulikuwa makamu mwenyekiti wa chama.
Ukiwa makamu mwenyekiti wa chama kwa mujibu wa katiba yetu, katiba yetu inasema ni msaidizi wa mwenyekiti. Unamsaidia kwenye mambo gani? Kama kuna kikao kinachoongozwa na mwenyekiti, yeye asipokuwepo, wewe ndio una nini?
Wewe ndio
Wewe ndio una chair.
Na chair.
Kama wakati akiwa gerezani, mimi nilichair vikao vyote vya kamati kuu. Na juzi wakati tunasaili wagombea hizi wiki moja mbili zilizopita, alikuwa ana majukumu mengi, nimechea vikao. Hiyo ndio kazi ya makamu mwenyekiti, unanifahamu? Makamu mwenyekiti hana mamlaka alionayo mwenyekiti hata kidogo. Mwenyekiti wa chama chetu ana mamlaka makubwa kweli kweli kikatiba, na hayo mamlaka sio ya nini ya makamu mwenyekiti, unafahamu?
ndio mwenyekiti.
Kwa hiyo tunapozungumza nilikuwa makamu mwenyekiti, lakini nasubiri. Na ukiwa makamu mwenyekiti, by the way, kwenye vikao vya chama actually unakuwa wa pili toka mwisho kuzungumza. Mjadala utawaka moto huko, huwezi kuingilia.
Mheshimiwa Tundu Lissu.
Mwenyekiti anapotaka kufunga, makamu mwenyekiti unasemaje?
Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu,
Ndio, ndio.
unajua kwenye ushindani wowote lazima kutakuwa kuna mshindi na mmoja atapoteza.
Ndio, ndio.
Na bahati mbaya tu ni kwamba kwenye siasa matokeo ni mawili tu, tofauti na mpira wa miguu.
Ndio.
Mpira wa miguu kuna matokeo aina tatu: kuna kushinda, kushindwa na kutoa sare.
Ndio, ndio. Yes, yes.
Lakini huku ni kwamba ukikosa umekosa, huyu kashinda.
Ndio.
Sasa kwa jinsi ya mnyukano huu kama alivyokuwa anazungumza Kija ulivyo na ambavyo umeanza kati yako wewe na mwenyekiti, kwamba huyu anataja mapungufu ya huyu, huyu anataja mapungufu ya huyu, unapata picha mimi binafsi kwamba sidhani kama kutakuwa kuna mwisho mzuri hapo mbele katika mahusiano yenu nyinyi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ukiangalia kuna baadhi ya vyama vimekwisha tangaza pengine kutoa nafasi kwa watu wote ambao wanadhulumiwa haki zao na pengine katika matokeo kwamba kama ulivyozungumza rushwa zinatembea na vitu kama hivyo. Si ajabu haki ya mtu ikapotea siku ya mwisho na akaamua kususa.
Ndio.
Nafasi yako unaionaje ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema endapo utashindwa katika uchaguzi? Kwa sababu chama kama ACT kishasema bana milango iko wazi, utaondoka utabaki.
Sitaenda ACT kwa sababu shida za nazoziona kwenye Chadema zimeanzia ACT. Haya mapendano na Samia yalianzia ACT. Nyie msiojua. Yalianzia ACT. Kwa siwezi nikaruka kwenye kikaango cha Chadema nikaangukia kwenye moto wa ACT. Kwa sitaenda ACT.
Lakini kuna chama utaenda.
Utakwenda wapi?
Lakini kuna chama utaenda.
Hapana. Chama sinacho. Wanasema hivi, ukisikia maneno wanaosema nitashindwa, wanasema Mbowe ana wajumbe, Lissu ana wanachama. Kama kweli, kama hicho wanachokisema ni kweli, nina wanachama. Ukiwa na wanachama una shida gani? Unanifahamu? Taka humu humu.
Utabaki.
Unajipanga kwa uchaguzi unaofuata.
Humu humu.
Lakini umewahi kusikika,
Lakini sasa hapo hapo samahani kidogo kija kwamba utabaki kwenye chama. Lakini kwa jinsi ilivyo ni kwamba mwenyekiti yeye kama hata akiondoka bado ana nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati kuu, si ndio maana yake?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wewe utapoteza sifa zote na utabaki kuwa mwanachama wa kawaida.
Ndio. Takuwa mwanachama wa kawaida.
Unaridhia hilo kama itatokea?
Ndio katiba inavyosema.
Sio kwamba utasusa.
Kwa nini suse? Kwa nini nisuse kitu ambacho kimewekwa kwenye katiba? Usipokuwa umechaguliwa, hujachaguliwa kwenye ngazi ya msingi wala tawi wala kata wala jimbo wala wilaya wala mkoa wala kanda, hauko kwenye kamati kuu, ukishindwa wewe ni mwanachama wa kawaida wa chama, na cheo kikubwa kabisa. Unanifahamu? Kwa hiyo ndio.
lakini kama nimewahi kukufuatilia vizuri, sina uhakika.
Ndio.
Kama nimewahi kukufuatilia vizuri, narudia. Kama nimewahi kukufuatilia vizuri, umewahi kusikika ukisema kwamba utaondoka Chadema ikiondoka kwenye misingi yake iliyokufanya ujiunge.
Ndio. Nilisema Chadema sio mama yangu, au sio? Ndio hiyo kauli.
Nilifuatilia vizuri hapo. Sasa haufikiri kwamba huu ndio huo wakati sahihi endapo utakosa hiyo nafasi ya kuwa mwenyekiti, kwa sababu chama hiki kinaongozwa na mwenyekiti ambaye kuna mapungufu mengi sana ambayo umeyaona tofauti na wakati ukiingia Chadema?
Nitapambana kuifanya nini? Kuyabadilisha ndani ya chama. Ndani ya chama. Na kuhusu hili la kwamba Chadema sio mama yangu, actually nilikuwa narejea maneno ya Mwalimu Nyerere. Ningekuwa na taarifa ambazo leo zipo, ningemnukuu mwenyekiti wangu. Kwa sababu mwenyekiti wangu kuna kipindi alizuru, alikuwa na ziara Marekani. Alisema Chadema sio baba yangu wala sio mama yangu, na nyie Chadema sio baba yenu wala sio mama yenu. Chadema ikikengeuka ondokeni Chadema. Iko kwenye mtandao, sikuwa nimeiona siku za nyuma, nimeiona juzi juzi. Kama ningekuwa nayo hiyo wakati ule ningemnukuu yeye kwamba kama alivyosema mwenyekiti wangu, mwenyekiti wetu, Chadema sio mama yangu wala sio baba yangu.
Ungemnukuu mwenyekiti.
Ikiondoka kwenye misingi yake nitaondoka. Kwa ningemnukuu mwenyekiti. Lakini nasema kwenye chama chenye wanachama mamilioni mengi haya ambao wasiotaka nichaguliwe wanasema huyu hana wajumbe, ana wanachama.
Ila na wanachama.
Nitapambania hawa mamilioni ya wanachama ambao ninaambiwa ninao. Hamna kuondoka.
Kwa nini usiondoke na mamilioni ukaanzisha chama chako binafsi ili uwe na uhuru zaidi?
Kwa sababu nyingi. Na sababu ya kwanza, niondoke niende wapi? Nianzishe chama kingine?
Yes.
Kwa huyu msajili wa vyama, huyu Jaji Mutungi, mteule wa Samia.
Ndio.
Wewe unafikiri nitasajiliwa?
Unaona utoboi.
Huwezi kutoboa.
Sitatoboa.
Kwa nini unafikiri huwezi kutoboa?
Kwa sababu siwezi kutoboa, kwa sababu hawawezi kukubali nitoboe. Hawawezi. Na wanaoandikisha vyama ni wao. Hawata.
Kwa nini?
Ndivyo wanasema huyu Lissu ni mgumu sana kunani kudeal naye. Lissu ni mkweli mno.
Amepitiliza.
Lissu ni msimamo umenyooka mno. Unaelewa?
Na hiyo haitakiwi hiyo.
Wanataka watu haitakiwi. Ndivyo wanavyosema. Tatizo lake ni mkweli mno. Tatizo lake ni mwanaharakati. Kumbe wanaharakati ni tatizo. Nilidhani wanaharakati ni cheo cha heshima. Ni kofia iliyovaliwa na Julius Kambarage Nyerere kipindi fulani. Unaelewa? Mwalimu alikuwa afungwe.
Alipatikana hatia ya uchochezi. Mimi sije kupatikana hatia ya uchochezi, sije kupatikana hatia ya chochote. Nyerere alipatikana na hatia mahakamani ya uchochezi kwa sababu alikuwa mwanaharakati. Nelson Mandela alitumikia miaka 27 gerezani, alikuwa mwanaharakati par excellence, na wengine wengi. Unanifahamu? Sasa huyu mwanaharakati, wanaharakati ambao hawapendwi hawa, hawezi akaandikishwa na Jaji Mutungi. Hiyo najua, wala sihitaji kuambiwa, kwa sababu wananiambia wenyewe.
Kwa hiyo utabanana humo humo. Utabanana humo humo.
Tabarana humu humu.
Swali langu la mwisho, Mheshimiwa Tundu Lissu.
Ndio.
Bavicha
Ndio.
kule umeonekana kabisa wanashangilia Lissu, Lissu imepita.
Ndio.
Leo Bawacha tutatoboa.
Ndio. Sijui. Bahati mbaya sina nini. Hawa vijana wa Bavicha hawa nilikuwa na mawasiliano nao, nimefanya nao, tumefanya kazi sana.
Na ukasema ni mara yako ya kwanza kuingia.
Tumejipanga, tumefanya kabla ya hiyo siku ya kwenda mimi, tumefanya kazi ya kuzungumza na vijana sana, kwa sababu walikuwa wanakuja kuniona, kuniomba ushe, tufanyeje mheshimiwa, tufanyeje, unaelewa? Kuna kipindi unajua walikuwa wagombea wanaoniunga mkono walikuwa wawili, kwa hiyo nafasi ya mwenyekiti na wagombea watatu. Nikaambia nyie vijana nyie, mkienda hivi tunaenda kupigwa, hebu mkakae mjifikirie. Wakaenda wakakaa huko, wakaamua wenyewe, mmoja akajitoa. Unanifahamu? Walifanya nao kazi kwa karibu sana, na ndio maana ya nini ya ulichokiona. Sasa wagombea wa Bawacha kwa sababu ambazo mimi sizielewi sana, sijawaona kwa kiasi kikubwa. Nimemuona mgombea mmoja wa nafasi ya mwenyekiti ameniunga mkono, na mimi nimetangaza hadharani nikasema huyu namuunga mkono kwa sababu namfahamu msimamo wake, na amesema msimamo wake waziwazi. Wengine hawajafanya hivyo. Kwa hiyo siwezi nikasema chochote juu ya Bawacha kwa kweli.
Asante.
Mara ya mwisho Mheshimiwa Lissu kuongea na mwenyekiti wako ilikuwa ni lini? Kwa simu.
Kwa simu sikumbuki.
Ukumbuki. Na tangu mmeingia
Itakuwa ni kitambo sana.
kwenye kinyang'anyiro hicho kilivyoanza sasa hivi mkikutana mnakuwa katika hali gani?
Simeona picha bwana, tunachekelea tu.
Lakini kama unacheka tu mdomoni huku moyo umenuna huku.
Kwani huwa tunachekea wapi? Huwa tunachekea wapi? Si huwa tunachekea mdomoni jamani.
Ndio.
Ya moyoni kila mtu na siri yake. Unaelewa?
Ndio.
Tungekuwa tunafunua nini? Bob Marley aliimba wimbo mmoja kwamba kwa mambo ambayo tunayafanya usiku, kama usiku ungegeuka kuwa jua ghafla, watu wengi sana wangekimbia. Unaelewa? Watu wengi sana wangekimbia. Kwa sababu matendo ya usiku hayafanani na ya mchana.
Ya mchana. Kwa hiyo ya mdomoni ni ya mdomoni, ya moyoni ni ya moyoni.
Ya mdomoni ni ya bahati mbaya au bahati nzuri, yanayoonekana ni ya mdomoni.
Kabisa. Sawa.
Familia bado iko nje?
Watoto wangu wako Marekani. Mke wangu yuko Ubelgiji.
Okay.
Watoto wangu wanasoma, wako mwaka wa 4 chuo kikuu, vyuo vikuu mbalimbali.
Wanafanya sheria.
Hapana, hapana, hapana. Wamesema hii kuna wanasheria wengi sana nyumbani kwetu. Wengi sana.
Kwa hiyo
Sio baba yao na mama yao peke yao.
watoto wako Marekani, mama yuko Belgium.
Mama yuko Ubelgiji.
Sasa pengine mambo yasipokuwa mazuri hapa katikati hapa kwenye siku ya uchaguzi itakuwa ndo bye bye, basi unaenda kuungana na wife.
Hapana. Hii nyumba namwachia nani? Nyumba nzuri kama hii?
Kuna ndugu hapo.
Nyumba nzuri kama hii namwachia nani? Tabangaiza bangaiza humu humu.
Sawa, nashukuru.
Iko hivi. Kama mke wangu anafanya kazi Ubelgiji. Kuna sababu gani ya kumwachisha kazi yake aje hapa? Unaelewa?
Ambao kija huko utakuwa hana kazi.
Wakati nini? Wakati yuko huru kuja, anakuja kila mwaka anakuja. Hata wakati nilivyokuwa mimi sijarudi. Yuko free kuja na nani. Lakini tumekaa miaka 5. Huwezi ukakaa miaka 5 bure, haiwezekani. Pata kazi, anafanya kazi. Vijana wanasoma. Watu wanataka wawaone, waache shule sasa ili nyie mje Lissu na wanawe wako nani? Inabidi wasome, watafute kazi. Dunia hii ni pana sana. Dunia hii na kwa jinsi ilivyo pana ina fursa nyingi sana. Huwezi ukajifungia ndani kwako kwenye nchi yako, lazima utafute fursa mahali popote zilipo katika dunia hii. Watasoma, watatafuta fursa. Ni watu wazima, wanaenda miaka 23 sasa. Ni watu wazima, watatafuta fursa zao, watatengeneza maisha yao. Mimi na miaka 50, leo tarehe ngapi?
Tarehe 16.
Leo tarehe 16. Siku 4 zijazo nitakuwa na miaka 58.
Bado kijana.
Bado kijana sana.
Miaka 58 kwa tafsiri ya Chadema ni mzee.
Bado kijana sana. Na ndio maana Mzee Mbowe anaitwa Mzee Mbowe, ni mzee.
Na wanangu wakinipigia simu siku hizo wananiambia, wewe mzee vipi? Kwa hiyo sio kijana sana.
Sawa sawa. Kija, labda kama na swala la nyongeza hapa au kama kuna mengineyo kutoka kwa wadau.
Naam. Nadhani kama yeye analo la kuhitimisha kwambia.
Nyie mnauliza maswali, mimi najibu.
Sawa, tumemaliza muda wetu. Sawa.
Nawashukuru.
Tukushukuru pia mtazamaji kwa kutufuatilia kuanzia asubuhi ya saa 12 tulipokuwa nawe. Leo ni siku ya tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Hiki ni kipindi cha Clouds 360, tuko Tegeta nyumbani kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi naitwa Kija Yunus, nipo na Sam Sasali pamoja na Paul James PJ. Kwa niaba ya timu yote ambayo imeshiriki kutayarisha kipindi cha leo, basi tukushukuru sana na tukutakia asubuhi njema.